Ni marufuku kuomba msaada. Unatakiwa ufanyeje? Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, wanakuja na farasi na nini na ngamia zikiwa zimejaa makapu ya nini? Ya dhahabu na nini na fedha. Ni marufuku kuwa Gehazi. Andika, wanakuja na nini? Na farasi na nini na ngamia zikiwa zimejaa dhahabu na fedha. Ni marufuku kuwa Gehazi.
Asante Baba. Imekuwa. Asante Baba yetu.
Umeandika? Ni hivi, inatakiwa wajue kabisa ya kwamba sisi hatuna ulafi wa nini? Wa fedha. Sasa fedha nazozungumza hapa sio zile haramu, eh? Ni zile wanazokuja kuweka kwenye kapu hapa, sadaka. Sasa sio wanaweka sadaka hapa, alafu naanza kukupigia mahesabu kapu hili makuhani mpo, alafu naanza kufikiria nyumbani mashine ya aina gani. Yaani huoni tena kwamba nyumba ya baba inatakiwa ifanyeje? Ipendeze. Kwa sababu ukisoma katika Isaya 60:11 mpaka 14 anasema hivi anavileta kwa ajili ya mahali pake patakatifu. Lakini na wewe kushiriki utashiriki, ila sio kwa njia ya kufanyaje? Ya kuiba. Eh? Halafu usionekane kama yani mate yanadondoka dondoka ovyo tu. Eh? Hujawahi kuona ukipata kitu kizuri, yani utafikiri midomo iko wazi, mate naona yanadondoka. Hiyo tabia hapana. Yeah? Umenielewa? Uaminifu lazima. Jambo la nne, walioko Sayuni lazima wajae hekima kubwa. Lazima wajae nini? Hekima kubwa. Yaani unavyoongea na mgeni, unavyoongea na mgeni. Nimefanya kazi sekta ya utalii, kuelewa waneno uliwahi kufanya kazi sekta ya utalii, lazima mnapoandika sera ya utalii muende mataifa yote mjue Waingereza wana tabia hii, Wamarekani wana tabia hii, Wafaransa wana tabia hii, Waspanish wana tabia hii, Wamisri wana tabia hii, ili wakija muwatreat sawa sana nini. Sasa sisi huna sababu ya kustadi tabia yao, ila wao wamekuja kustadi tabia ya Sayuni. Sasa je, tabia ya Sayuni watakuta ni ya ukoo wako, kabila lako au ya nani? Ndio hekima inayotakiwa, uwaeleweshe vizuri, uwafundishe vizuri. Jamani, sawa? Ili wote waseme kanisa si ndio hili, ili wote waseme taifa si ndio hili. Umesikia? Haya, sihitaji sasa kujieleza sana. Jambo la tano nimeshalitamka, lakini narudia, uaminifu ni lazima, andika, sio ombi. Uaminifu ni lazima, sio ombi. Uaminifu ni nini? Ni lazima, sio ombi. Wakileta magari matano ukayapokea peke yako, usituletee ripoti kwamba yalikuwa matano, huku mawili umeshaficha kwenye car park fulani. Utuambie wameleta mangapi? Matano. Wakitoa ghorofa zaidi ya 100, usiseme wametoa ghorofa 30. Hapo hizo zingine umeshaandika kwa majina ya wajukuu na vitukuu. Uaminifu ni nini? Ni lazima kwa sisi tunaoishi wapi? Sayuni. Jamani, mmenisikia lakini? Hakuna ziada. Simama tumshukuru.
Hujaitika vizuri. Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa wewe Mungu wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, neema zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusifia. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Ninakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Ninakushangilia maana umeonekana kwa namna ambayo haijatokea kwa damu yako. Yeah. Haya, nataka nijue kama mmeanza kujua lugha ya Sayuni. Injinia Daudi, naomba mpe mic. Na swali nataka muulize katika kitu nilichofanya leo. Nataka nijue kama mmeanza kujua lugha ya Sayuni kwa lugha inayoeleweka. MC nimemwambia nini? Ulikuwepo wakati naongea habari za FC? Hebu kwa lugha inayoeleweka, usirudie maneno niliyotamka mimi. Wewe umeelewa nini?
Shika neno kanisa. Nilichoelewa ni kwamba Hesiba kuanzia sasa anatakiwa awe ni wa kwanza kuingia mahali hapa.
Basi imeisha. Kumbe umeanza kunielewa. Umeanza kunielewa. Umeanza kunielewa. Kumbe mmeanza kuelewa. Nitakuwa nauliza hivyo hivyo. Shika neno. Unajua kuna vitu vingi sana nimeongea nikagundua huwa yaani mnataka nifoke kama mitungi. Yaani nifoke mpaka mate yatoke, ndio mnataka niongee nini? Niyape sana mpaka mishipa ipande. Mnataka niwe naongea. Siongee? Ila katika kuelewa haina maana kwamba sihamie hapa. Kuhamia hapa lazima. Pamoja na kwamba ni kuhamia hapa lazima.
Wake aongoze yeye mwenyewe, safu zote, safu aliyotupa yeye aonekane Mungu yeye mwenyewe. Nakabidhi matunda wote aliyotupa, nakabidhi kila kitu kinachoitwa kwa majina yetu, nakabidhi safu aliyotupa, nakabidhi lile taifa la wokovu wa Mungu Baba, nakabidhi hata yule rais aliye kaimu ndani ya ile nchi ya wokovu wa Mungu Baba, maana yule rais aliyekuwepo ameachia madaraka. Nakabidhi uchaguzi utakaoendelea mwaka unaofuata, nakabidhi wafunuliwa wote